Fanya hivi kwa malengo makuu mawili. Kwanza ni kujiweka karibu na jamii ambayo inatuzunguka, ambapo tunaamini ndani yake kuna mashabiki wa Simba. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, maana yake ni kwamba tunawafurahisha zaidi mashabiki wetu wa Simba, hasa wenye uhitaji. Lakini vile vile tunafanya hili kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa kuwalisha mayatima japo mara moja kwa siku, lakini hakuna dogo kwa Mwenyezi Mungu. Malipo yake tutayapata, na malipo yake ni ulinzi na baraka kwa timu yetu ya Simba Sports Club. Vita ni kubwa, upinzani ni mkali, hatuwezi kupenya bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Na ili upate msaada wa Mwenyezi Mungu, lazima na wewe ufanye juhudi za kutafuta huo msaada na radhi zake. Na ndio maana tuko hapa hii leo kwenye kituo cha Umra, tumepata chakula cha mchana na watoto hawa bila shaka wamefurahi, na kufurahi kwao ndiyo baraka zetu. Nichukue nafasi hii kuwashukuru tena kituo cha Umra na uongozi wao kwa kutukubalia jambo hili, na mimi niseme kama kuna changamoto yoyote naomba mtuwie radhi, ni mapungufu ya kibinadamu, lakini lengo letu ni kufanya jambo hili kwa ukamilifu na utimamu wa hali ya juu.